Na mtazamaji, tunalikunja jamvi ndani ya kipindi cha leo, ikiwa ni awamu yetu ya tatu. Sasa hivi nikiwa naye Sheikh Juma Amir, swala zima hili za hizi sifa 26 ambazo mpaka sasa hatujaanza hata na moja, lakini naamini yote yanayosemwa ndani ya kipindi hiki na vipindi vya nyuma ni kwamba umeelimika vya kutosha, hususan kwa dada zetu ambao mmeingia katika Uislamu. Tunasema Allahu Akbar, na inshallah ni ilmu tosha hii, licha ya kwamba wengine hutaka kuuliza maswali mengi, lakini kwa yale tutakaojaliwa inshallah tutakuwa ni wenye kukueleza kupitia kipindi hiki. Naam Sheikh, tuendelee, tunajua yapi katika haya sasa hivi?
Naam. Baada ya hapa, wale wenye kumlaumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda wapate habari hii tena.
Naam.
Mtume Muhammad si anshaoza Aisha, nyumbani kwake hakuna mtu, alikuwa hajaoa. Mbona hakumwambia Abubakar wasimlete, kitakuwa kifagia fagia pale nyumbani? Tuelewana vizuri? Hakumtaja, hakumtaja tena Aisha. Ajua ana mtoto amemposa na ashamuoa, akamwacha kwa babake na mamake.
Naam.
Hakusema basi wacha ashaolewa, asikae akajifundisha fundisha michezo akajifanya, akamwachia maskini acheze. Mtoto wa miaka 6 ni mtoto mdogo. Mtume Muhammad akamwacha zake. Mtume akafunga safari wenda zake hijra. Alikuwa aweza kumwambia Abubakar, huyu mke wangu nipa mwenyewe bwana. Sasa nkuwa msichana mkubwa. Mtume akahama bila ya Aisha, akaenda zake Madina bila ya Aisha, akakaa Madina bila ya Aisha, wala hakuwa na mke wakati huo, mpaka Aisha baadaye muda mrefu
Miaka mitatu baadaye, sio miwili.
kama miwili, naona kama ni baada ya miaka miwili ndipo alipotumwa Mtume akatoa timu ya vijana wake, kina Zaid bin Harith na kadhalika, waende wakamchukue Aisha na baadhi ya watoto wa Mtume waliokuwa wamebakia Maka na baadhi ya familia ya Abubakar ambayo ilikuwa iko Maka. Huyu ndiye mwana Aisha. Hivyo ndivyo kuposwa kwake kulivyokuwa na hivyo ndivyo kulivyokuwa kuolewa kwake.
Na kuolewa.
Sasa tukaja mpaka mwana Aisha akatimu wakati alipokuwa atakwa kuwa mke, akachukuliwa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zile taratibu zilizofanyika pia tutazieleza. Lakini kitu kikubwa hapa, ile ndoto ya Mtume iliyokuwa imekaririwa kaririwa, maneno ndoto kwa Mtume lazima yawe kweli. Wakati Mtume akioa ndoto hii, Abubakari hajui. Akiota ndoto hii, Abubakari hajui na yeye mwenyewe hamjui. Kama alikuwa yumjua, kwa nini kuja kitambara na picha? Tuelewana vizuri? Sisi tukiwa tutafutana katika ma WhatsApp na nini na nini na nini, huwa hatujuani unless tushakuwa wakukuu. Sasa ni ile kupelekeana zile memory na kadhalika na kadhalika. Lakini jitihadi kubwa za kuwa wapeleka picha, waletewa picha, ni kwamba huyo aliyekuposa au uliyemposa humjui kwa kikawaida.
Naam.
Sasa kitu cha picha imekuwa ni jambo
Ukaisema kwa kikawaida, ehe.
kisasa. Picha zenda tu, picha zenda tu, uiombe usiiombe, picha sasa imekuwa ni kitu kimewapoteza watu.
Uiombe usiiombe, potelea mbali.
Watu wameteseka sana. Nakumbuka kisa cha karibuni hapa ni kwamba watu wametafutana kwa picha. Mmoja yuko ng'ambo, mmoja yuko hapa, wametafutana kwa picha. Ikiwa mimi nina picha ya kwenda kumuonesha mtu anipende, mimi ninampenda na yeye nipende, nitatafuta hata kama nguo za kuwazima mvae, almuradi nipendeze. Ni kweli si kweli? Nitapeleka picha zenye sifa zitakwazo ulimwenguni. Kuna sifa za tafuta ulimwenguni sasa hivi. Namtaka mume mwenye mwanya mrefu, hata kama jipumbavu bora aliwe refu tu. Inshallah, manake kwa kizungu aitwa tall. Sasa kuitwa ile neno tall, huwa mpanda cheo yeye kuwa ni tall.
Viko vitu namna hiyo
Aweze kubebwa ama ni nini?
atayaangalia, lakini almuhimu unaona kama ukisema ni mrefu Kiswahili yubakia huwa yuko chini, lakini ukishaanza ni tall.
Kizungu cha panda bei.
Bibi moja anambia sisi kule Ulaya twaitwa mablack. Mwaitwa weusi nyinyi? Si weusi Sheikh, usiseme weusi. Twajulikana sisi kule ni mablack kwa sababu mablack wana cheo, maanake manigro na kadhalika na kadhalika. Sasa wampenya hapo kuwa wewe ni black, si mweusi, wewe ni black. Sasa yako hata huku kwetu, na bwana mmoja mimi namjua akiitwa Paka Mvita, lakini ni Mr. Cat.
Mr.
Akiwa Mr. Cat hakuna tatizo vile. Sasa ni mambo yaendelea katika dunia, tabu tabu hizo. Umeshaelewa vizuri? Now ikawa mwana Aisha yuwa pambwa kwenda zake nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya muda uliofaa kuwa amekuwa amefika. Si miaka 6 mkasimama, watu wakasimama hapo kwa muda wa miaka 6, ndipo alipochukuliwa mwana Aisha. Hakumtaja, hakumchukua, na alikuwa yuko peke yake na amemuoa kihalali, ushaelewa, ameozwa na babake, lakini la, hakufanya hivyo. Sasa ile ndoto ikawa kweli. Nikisimama kukariri ndoto ilikuwa kweli. Ndoto za mitume ni kweli. Ikiwa aliletewa ndoto iliyo na kitambara chenye picha ya Aisha, ni kwamba hii ni ishara, ni amri ya mbinguni. Mtume Muhammad hakuwa na khiari hapa, hakuwa na laki, hakushauriwa, hakuulizwa Muhammad wasemaje kuhusu huyu msichana, wamtaka awe mke wako? Akija na picha aliambiwa huyu ndiye mke wako duniani na akhera. Na maneno haya Mtume Muhammad aliyakariri karibu na mwisho wa umri wake. Aisha, mimi sijali kufa ikiwa wewe ndiye ulepangwa kwa mke wangu duniani na akhera. La duniani nimeliona, ndakungoja. Umesikia maneno ya, ushawahi wewe kumsikia mtu akiambiwa maneno ya kiraha namna hiyo? Unamsikia yule bwana anasema, hata ukizungumza uwe na maneno yale ngaa romantic na kadhalika na kadhalika. Maneno hata kule kufa, Bibi Aisha alipata kichwa cha muuma sana siku moja. Basi ikawa kichwa changu ya Rasulullah, kichwa changu ya Rasulullah. Akamwambia, sikiza Aisha, kisikubabaishe. Ikiwa ndicho kitakachokuwa sababu ya wewe kufa, nitakuosha mwenyewe. Ushasikia? Nitakuosha mwenyewe, nikukafini mwenyewe, nikuzike mwenyewe. Kupata bahati ya kuoshwa na Mtume na kukafiniwa na Mtume na kuzikwa na Mtume si bahati ya kawaida, ni bahati kubwa sana. Lakini Aisha kwa mapenzi yake ya kumpenda Mtume ukewenza ukamjia. Kisha ukishafanya hivyo urudi nyumbani kwangu, umtwae mmoja wa wakezo umweke hapa. Ewe, kwa hivi hamwishi nyinyi lawama, hamwishi. Wewe ushakwenda zako akhera, mambo ya mke mwenza.
Si ulisema wewe wivu ni sunna, Sheikh?
Mimi sijakataa, lakini ushakwenda zako akhera, mke mwenza kuhusu nini?
Wengine wakwambia nitageuka ndani ya kaburi ukio.
Aliyegeuka nani ukawa wewe wa pili?
Si ndio huwezi jua.
Sawa?
Naam.
Kwa hivi ikaja wakati wa hijra, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akenda zake Madina makini, akamgoja mwana Aisha akapelekwa baadaye. Haya ni katika kuyaonesha mwana Aisha alivyoolewa. Ameposwa kama wengine, amechukuliwa nyumbani kwao kwa utaratibu unaofaa na kadhalika na kadhalika. Hakutumia urafiki wake Mtume na Abubakari kuona kwamba aweza tu kuchukuliwa Aisha na hivi na hivi na hivi.
Take advantage.
Tuelewa vizuri.
Naam.
Sasa akenda zake Madina.
Katika muda mrefu Bibi Aisha akajaribu sana katika wake wa Mtume, katika kila sifa za mwanamke katika nyumba yake Aisha alijaribu. Kwa wivu hakupitwa na mtu. Alikaa siku moja nyumbani, Mtume yuko nyumbani, nia mbili tofauti zilitokea.
Naam.
Aidha ni Safia binti Huyai, yule mwanamke wa Kiyahudi aliyekuwa mke wa Mtume,
Naam. Naam.
Ummul Mu'minin, au ni mwanamke mwingine katika wake za Mtume. Wamjua kwamba Mtume hii siku ya Aisha ipenda zaidi. Wakaona maskini ukiwenza haukuwa vita. Wakaona maadamu leo Mtume yuko kwa Aisha, wacha tusimshughulishe Aisha na kupika, akae tu na mumewe mwenyewe, mpenzi wake amekwenda, wapumzike. Akafanya chakula, akamtuma mtoto kukipeleka. Tusikizana vizuri. Mwana Aisha haikumngia hivyo. Chakula kiletwa cha Mtume hapa nyumbani, yani kuwa mimi ni kiwete, mimi sijui kupika, ikiwa nitamzoezesha mume wangu mimi kila akiwa hapa chakula kitoke nje, yale mnayofanya nyinyi, kila akiwa huku ndio siku ya pizza, kila akiwa huku ndio siku ya nini. Wasemaje, siku nyingine akakata moja kwa moja akaenda kwenye pizza, badala ya pite huku ndio mwende. Mwana Aisha kachukua vibakuli, vunja vunja. Mtume hakuyaona makubwa. Alienuka mwenyewe akawa yuokota vile vigae na kadhalika. Akawaambia watu waliokuweko pale, mama yenu ameona vibaya, wivu umempanda, amechukua hatua hii, yani jambo la kawaida.
Naam.
Akarudi kwa Aisha, umwaga chakula, umvunja vyombo. Chakula kilikuwa nchangu, na kusamehe, chombo cha watu kitoe. Unaona uadilifu huo? Alikuwa Mtume anaweza kumwambia yule, Aisha bwana, mvuruga vuruga vyombo, kavunja vunja bwana, nitakununulia vyombo vingine. Ambia toa. Ni una wivu kweli, lakini chombo cha watu. Akangia jikoni akachukua chombo mfano wa kile kikarudishwa.
Lipa. Kikarudishwa.
Tuelewana vizuri.
Naam.
Yalikuwa ni mambo ya kubebana, ni mambo ya Mwana Aisha mara nyingine akimwambia Mtume, ya Rasulullah, wewe uko juu huko, wewe ni mtume na mkubwa kwa umri, ni beba, nichukulie na mimi huku chini.
Allahumma salli ala.
Ukenda juu moja kwa moja mimi nitakukosa cheo chako na utiriri wangu na utoto wangu na hivi na hivi na hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akambeba mwana Aisha. Sikumbeba kumweka maongoni kwenda naye, Kumbeba kwa
Sio literally. Kuweza kumwenzi na kumchukulia.
kumuenzi na kumchukulia kwamba ni binadamu, hakumdharau, wacha utoto wako wewe unzidi hivi, la. Akambeba, akamshughulikia. Kuna mashindano yamekuja, vijana wa Kihabash siku ya Idi wamemletea Mtume maonyesho. Haikuwa ngoma wanavyosema watu, lazima iwe ile ilikuwa ni ngoma, haikuwa ngoma, maonyesho ya silaha. Wakaja msikitini pale siku ya Idi, wakawa wacheza cheza zile kurusha silaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungua mlango wa jihadi wakati huo. Ana haja ya utumiaji wa silaha, ana haja ya vijana wanaojua shabaha na kadhalika. Mtume ikamfurahisha ile show.
Naam.
Akaingia nyumbani kwake. Aisha, kuna michezo kule, ni wataka kuiona? Akamwambia, bala ya Rasulullah, nataka kuiona. Sasa angalia style. Ukiambiwa nyumbani kwako pia kuwa romantic, usikae tu basi, haya Aisha panda juu ya paa uchungulie kwa kule. Hapana. Mtume akamchukua Aisha mpaka mlangoni. Sawa. Mtume akainua mkono wake au shingo yake, mwana Aisha akatia kichwa chake hapa au hapa, kitu kama hivyo.
Akachungulia.
Sawa. Akaangalia michezo. Mtume akamuuliza, Umetosheka Aisha? Akamwambia bado. Mtume akarudi, Aisha mtosheka? Ah, bado. Mwana Aisha asema nishatosheka, wala sina problem. Nataka kuangalia cheo changu kwa mume wangu, atakaa kunistahimilia au ataniambia Aisha, ushaona yatosha hiyo.
How far can he go?
Mtume akambe, na karibu mara 5 walikwenda kuulizana mpaka mwana Aisha akamwambia sasa basi.
Haya, na sisi sasa basi Sheikh. Lakini vile vile tutakuja kulizungumzia, maanake umetaja swala zima la being romantic.
Naam.
Na nadhani tukijaliwa na wakati katika kipindi kijacho. Kwanza asante sana kwa kipindi cha leo, tuweze kujua tuna lack sisi romance katika ndoa zetu. Mtazamaji, usikose kipindi kijacho. Naitwa Rahma Swaleh, maasalam.
Dira ya Mwanamke, Dira ya Mwanamke.